Wananchi wapo wanaoonewa, wapo. Anafuatilia mpaka nauli yake inaisha, anaamua kuugulia tu, anaacha jambo lake, nauli imeshaisha, ameshafuatilia, jawabu hajapata. Wapo. Kama leo hii nimepata taarifa nikiwa nakuja hapa, kuna mama mmoja pale Arusha. Katika kuaminiana, Watanzania tuna tabia hiyo ya kuaminiana. Katika kuaminiana akamwamini kijana mmoja amsaidie kuprocess mkopo, aprocess mkopo kwa ajili ya kampuni yake. Huyo mama yeye na mume wake wamemwamini, wanajua ni kijana wao. Yule kijana badala ya kwenda kuprocess mkopo kwa ajili ya wale waliomuomba, alivyochukua zile hati akaenda akakopea yeye. Alivyokopea yeye, garanti kaweka zile hati alizopewa na yule mama. Yule mama amekaa anasubiria apate mkopo kwenye taasisi yake afanyie kazi. Anaambiwa huku huku, nenda, imeenda imeenda. Baada ya hapo yule kijana amechukua milioni karibu 600, halipi zile fedha. Yule mama hakupata mkopo kwa kupitia hati yake. Yule aliyekopea hajalipa mkopo, mama anaenda kusumbuliwa. Nimeona juzi anatolewa vifaa, anatolewa vitu kwenye nyumba yake ili iuzwe. Halafu yule aliyefanya hivyo yeye na ndugu zake wanadunda, wamepiga mkanda nje na tai, kwa sababu ana hela na inawezekana amefanya dili kila sehemu. Nimemwelekeza RPC amsake yule kijana, amkamate, hata kama atakamata ukoo mzima, wakamatwe walipe fedha zile. Hawezi mama maskini akaanza kudaiwa, anakosa pa kukaa, alafu mtu aliyechukua fedha yupo anatembea mkanda nje hapo. Alafu watu wengine mambo haya ya kiuzi namna hii, nikiongea hivyo wanasema waziri mkuu anafoka. Unataka watu wa aina hii niwaimbie pambio? Upumbavu wa aina hii mimi siwezi kufanya. Akamatwe, akamatwe na mali zake zikamatwe, alipe hiyo fedha. Hawezi akaenda kukamatwa mama yule, na mtu aliyepokea fedha yupo na anadunda na amepiga tai na mkanda nje. RPC, kamata hata ukoo mzima. Hatuwezi tukawa na ruhusu hivi vitu vya kitapeli tapeli hivi vinafanyika itapeli tapeli. Inawezekana na pale benki huko afisa mmoja akashiriki, wanachora mchongo, anagawana fedha hiyo, alafu anajua atasumbuliwa mama yule kule. Tunamwachaje mtu anadunda aliyechukua fedha alafu tunaenda kumsumbua mama kwa sababu hana hela? Vyombo vyote vya dola pale Arusha, pambaneni na huyo, asakwe popote pale alipo, akamatwe na asitoke mpaka hiyo fedha itoke. Sasa na natambua pia hapa Dar es Salaam tuna shida ya mambo ya ardhi. Tuna shida ya mambo ya ardhi. Watu wameuza maeneo mara mbili mbili, wameuza maeneo mara tatu tatu. Niwaambieni wana Dar es Salaam, nimepanga, nimeshaitisha mafaili, nimepanga nitakutana na wizara. Kwa wale wanaojua walifanya dili wayatatue mapema hayo. Wayatatue mapema. Wayatatue mapema. Kwa wale wanaojua wamesuka dili, watatue, wafute mapema. Nitapata mafaili yale na napanga nitakaa na wizara.